So hi guys, saseni, I hope mko poa. Leo niko nje kama mnavyoona, nimetoka kupeleka ama nishatoka nje kupeleka watoto kwa park kwa sababu kajua kametokelezea and why not. So video ya leo nataka kuongelesha wasichana wa Kenya. Venye si wasichana wa Kenya, let me just put myself in there. Tunapenda wazungu, especially wenye wako Kenya. Hey, watu wamekumi hao watu wanapenda wazungu huku nje na hata tunajulikana. Kuna Mnigeria mwingine alisema vile sisi wasichana wa Kenya tunapenda wazungu. Na let me say something, wacha niclear kitu moja sahi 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 sahi. Nikisema wasichana wa Kenya, sisemangi si wasichana wote, most of them, ama wengi wao, ama kuna wenye. So kama unasikia we ni Mkenya na nimekucategorize ndani ya hiyo category and you're not one of them, just jua sijakuweka ndani. Anyway, nilikuwa nataka kusema hivi, kama umewekwa na mzungu Kenya na huyo mzungu ako majuu, wacha tuache majuu, tuseme ako huku Germany na amekuweka vizuri Kenya, as in unaishi vizuri, usijaribu kukanyanga Europe ama usijaribu kukuja huku Germany. Reasons, inaweza kuwa huyo mzungu, sio wote, inaweza kuwa huyo mzungu hata ni kaloan anachukuanga ndio akufinance akuweke vizuri hiyo maisha umekaa nyumbani. Lakini wacha niwaambie, Na hii kitu nashindanga nikisema ama naambianga watu wengi sana, hata mafano wangu huko TikTok wanajua, kama mzungu amekuweka vizuri Nairobi ama wherever, amekununulia kinyumba, uko na gari, unaishi maisha posh, usijaribu kukuja huku ati mpango yako ikuwe unataka kuja Europe. Before ukuje huku ati ukuje huku permanently ama ukuje huku kukaa, make sure umetembelea huyo mzungu mara kadhaa. Before you move like permanently, make sure umemtembelea mara kadhaa. Kukuje tu kutembea uone venye huyo mjamaa anaishi, ile kazi anafanya, bla bla bla, kwa sababu wengi wao watakwambia mambo, eh? Watakwambia hata wanafanya wanakuanga ma freelancer, eh? Hawajaandikwa, ni kampuni ni zao, ni hao wamejiandika. Alafu another tip, make sure you invest back home, na sio investment zenye tu anajua, make sure zingine hajui, kwa sababu hao watu wanajua kufuatilia pesa yao, hao watu wanajua kufuatilia pesa yao. He? Hey, make sure umeinvest zenye anajua of course, kwa sababu lazima pia yeye alikuwa anajua kwenye pesa yake inaenda, na make sure umeinvest zingine zenye ajui. Jipange kisirisiri, he? Kwa sababu tikwega tikwega gukuja. So nimesema kama unakatiwa na mzungu ama uko na mzungu amekuweka Kenya na amekuweka vizuri, mi huambia watu wakae huko, eh? Si unajua huku inaweza kuwa huyo mzungu hata hafanyangi kazi, ametumwa na gava aende aka relax, ni venye ako na stress. Mnapatana akiwa na holiday vibe na hiyo vacation mood, anakuweka vizuri, ama hata anaweza kuwa anachukuanga tu loan anakuweka poa.
7 days.
Si unaonanga ama unasikia mastori, watu wengi wanakuja huku, unapata mzae hata hana kazi, anaokotanga machupa.
Yeah. It was a scam.
So mi waambia watu kama umewekwa vizuri home, before udecide kukuja permanently, kuja utembee kwanza.
Sikuwe na hiyo tamaa. Yeah.
Na ukitembea chunguza huyo mtu anafanyanga nini, anaishi aje.
Na usichunguze yeye peke yake. Get to know wenye ako kwa circle yake, kwa sababu hawa watu ni loners. Na usipojua mtu vizuri itakuja ikupindikie. Yeah? In the sense, huyu mtu akicome home anakuanga venye umesema, anakuanga tu ako set. Yeah, ako set.
Si ni kaa sisi tukienda holiday, tunaenda holiday.
Amesave. Yes, but umekuwa ukiwork back to back, to save that chum to do that. Because huku sisi holiday, sisi venye tumelewa Kiafrika, holiday si kitu ati una need to so for luxury, unajua. Si holiday ni kitu ingine. So mtu akicome home, unataka kuchill, unataka kuspend, you have been working throughout and of course raising your family. So home una need kuchill. So ukiona mtu ana kumaintain ukiwa home, jipange, jipange.
We maintain kwanza.
Juu the minute you come here, the table turns around. Huku bills hata watu share.
Hey, 50-50.
My dear. Yes. So utakama ukae home akufeed.
Niliona mwingine amesema ameletwa na mzungu wake wakiwa na watoto wake wengi wake wawili, alafu wenye walifika huku huyo mzungu anachukua hadi child support zao watoto na si wake, imagine.
Really? Yeah, but it is because it's counted as income. It is counting as income. Bills have to be paid.
And
Lakini why would you take pesa za child support na mtoto hata si wako, ni wa huyo bibi?
If you are the only sole provider, of course utacountiwa kama income na unataka kupay bills. So haikujia ati ni pesa ya mtoto.
Alafu venye mama alisema anataka kuondokea kama divorce, akapewa bill. Zile vitu zote alishaimfanyia akiwa Afrika, zile vitu zote amewabuyia ama hadi holiday anawaambia warudishe.
Backlash, na? Na anajowezi.
Anajua uwezi.
Yes.
Anajua hata ujui anything about German law.
Ujui anything.
So yeye ana expect utaka na yeye, inabidi ustick na yeye hapo, unavumilia, unaishi pathetic life maisha yako yote.
Chenye naweza sema, kama mtu ako home, uko na job poa, mtu kama spouse wako, of course long distance ni kitu challenge juu hata I think maybe hiyo ndio point yenye ufanya watu watake kukaa, ni huyu mtu amekuwa mko separate world, unataka hiyo kukua pamoja.
Lakini kuna wenye pia wanatakanga chance ya kwenda majuu.
No, that's the catch. You will come and be kwa ground vitu ni different.
Yeah, alafu mi naambianga msee kama mtu anakutumia mado, invest na usimwambie investment zote.
You'll be shocked. Make it. Yeah.
Nilisikia mwingine anasema ati anaitisha hadi wanaitisha wanasema alikubuyia nyumba Kenya.
But wengine wanataka ukuwe accountable.
Ukisema una divorce, anataka share hadi za hiyo nyumba muuze, na gava ya huku inaweza kujia muuze mgawane pesa kwa sababu
But kitu ikiwa home, gava ya huku inaingilia wapi?
Ujaiona hizo story, Wambo? Muna divorce na bwanako, mnaanza kucount mali yake na yako, anasema kuna nyumba mumenunua Kenya, hiyo mnauza mgawane.
Sijaziona. Ah, okay.
So mi nilikuwa nawambia mtu alearn kunini inaitwa kujifichia.
Kujipanga. Mwanamke ni kujipanga.
Si kuambianga msee kila kitu, hata kama mnanunua nyumba wigurire kangi wihithite.
Kandikwo rĩtwa rĩaku kana rĩa maitũ.
Yeah, siku niningi kila kitu, lakini unajua mapenzi nayo, the moment umependa mtu, hata ukikula kachama 50 bob, ndarire kiama.
Yeah.
Anyhow.
Inakuwa ni union na kila kitu. Hata wazazi wetu, to be honest, kuna tu vitu walikuwa wanajiekea. Learn from the best.
We. Anyhow, we.
Yeah, mtu ni kujipanga.
Watu ni kujipanga huku na msione ati maisha ya majuu mnafikiria rĩu kũu nĩkuo mwisho. Kwanza Germany.
It's not, mi husema, especially I have friends wenye wako home. Mi husema as long as you have a good income and unaishi vizuri, hakuna hiyo tamaa.
Alafu kama tuseme uko na hiyo tamaa kabisa na unataka kwenda Germany, anza hata wachana tu na yenye huyo mzee anakuambia, anza kujiinform about German itself, anza kusoma German language. Sio time yenye umekuja hapa ndio una realize hakuna kitu unaweza fanya juu hauna language, unaanza kuthreateniwa juu hauna any idea, unaanza kuambiwa tu vitu twa ujinga, lakini juu hauna evidence ama ujui, inabaki umevumilia vituko zingine.
Uweko kwa nyumba, you have to know.
So kama unataka kuja ama ulichukuana na huyo msee ndio ukuje, jipange, soma Kijerumani, ukikuja huku jichanganye na watu unajua watakusaidia.
Invest in yourself.
Yeah, usikae nyumbani tena uanze kuwatch Netflix and chill huko.
Juu mi husema besides hata kama ni biracial relationships, yeah, lazima wewe ukuwe independent in your own way, you know?
Yeah, kuna watu wanakanga tu home juu mzae ako na do.
So hiyo kwangu tried and failed. It can't work, but it is a tough pill to swallow.
Yeah.
Lazima we mwenyewe ujijenge. Juu mwanamke ana need first kuwa na kitu yako.
Ujitume.
Unajua ukiwa na kitu yako una feeling hata hiyo pride. Unakuanga na ile pride, at least naweza jisupport, naweza jifanyia hivi. Na hakunanga kitu ina utamu kama pesa yako umeisweatia.
Kama pesa yako. Yeah. Yeah.
So that is the thing. Na mtu ajipange penye, ama hata kama uko home na hujaenda shule na mtu anakusupport, jiingishe hiyo shule, soma, jijenge.
Yeah. Soma, tafuta ka degree ama ni ka kitu kokote.
Yeah. Yeah. Hata kama ni kacourse, juu saa zingine kaa huku degree hata kuwa nayo imatter so much.
Yeah. As in,
Utapata wenye wako na house building ndio hata wako na income better.
yeah.
Yeah, but jijenge in any way. Juu hizi pesa huenda unasahau ulikuwa nazo.
Na mapenzi huisha, ujue mapenzi hainanga guarantee.
Invest in yourself.
So ati juu umepatana na kisonko kiko na pesa, alafu after 3 months, after 3 years, by the way, wazungu hawakangi na wewe ati juu mlioana avumilie maisha yake yote. Akisikia mapenzi imeisha anakwambia he, he, sasa
Nakwambianga uzuri sana, vizuri sana asubuhi. I think conditions zangu zimechange.
yeah.
We have to part ways.
So ujipange, usiachwe kama hauna kitu na ulikuwa umezoea ku Netflix. Utaenda ku Netflix wapi?
Jijenge.
Period. Hakuna kitu ingine. The key thing ni ujijenge. It doesn't matter with the little or the much, jijenge. Juu ni kitu mtu hawezi take from you.
Kabisa. Kabisa. Tuseme ushaamua unataka kwenda majuu, tuseme target yako na huyo mzungu ilikuwa makara, umeshaamua unataka kwenda majuu, be careful, be careful. Nataka, for example, tuseme unataka kuja Germany, jielimishe, educate yourself, inform yourself, kwa sababu kwa ground, my dear, unaweza kuta maneno sio venye inakuanga, kwa sababu huyo mtu akikuja Kenya, of course amekuja holiday, so amekuja na mapesa na amekuja hata na energy ya holiday, lakini the moment umeland huku, reality inaanza kuwapiga, inaanza kukutandika. Na kuna wazungu wengine, by the way, let me warn you guys, kuna wazungu wengine wanatakanga tu kufanya revenge. Huyo mzungu ako na ile hate ya black people, lakini atatafuta mmoja mwenye atatupunish na yeye. Na wenye wanakuanga tu na hate, anatafuta mtu mwenye atapunish, as in atatumia huyo mtu kupunish the whole community of the black people. So mtu anakuonyesha mapenzi, anakuleta hadi anakufikisha huku Ujerumani. Ukifika huku, my dear, zile mateso unajionea, unaanza kupewa hadi unakosa kupewa food, unapewa mambosho, unapewa mambosho, upewi food, upewi hata place ya kulala, unalala chini, sababu huyu mtu ni kama kukupunish na kupunish. Unasikia ukiwa Kenya ama ukiwa Afrika alikuwa anakuweka maisha poa sana, lakini the moment umeland huku anaanza kukaa ni kana kupunish. Alafu kuna wenye atakuwekea hadi bill ya kila kitu yote ashai kufanyia kwa hii maisha. So ukikuja huku uthreaten kumwacha, anaanza kukwambia before uende lazima unilipe pesa yangu. My dear, my dear, utatoa wapi hizo pesa? Maybe hata ni €50,000 anakudai, utazitoa wapi? Utazitoa wapi? Alafu kuna wengine, sio wote, kuna wengine atakuletea hadi watoto, na target ya huyo mzungu sio wewe, target ya huyo mzungu ni huyo mtoto wako. Atakuletea mtoto huku, especially siku hizi hata si boy ya madem, watoto wote wako at risk. So sio wewe anataka, yeye ametarget huyo mtoto. Si mnajua kuna watu wanakuanga tu machizi wanataka kunini, kuharibu watoto. So be careful, be careful. Na kama wewe ni mzazi na uko na mtoto, as in wewe ni mzazi, always consider your kids. Usitamani sana kwenda majuu unasahau kuangalia mtoto wako. Yo, alafu kuna wengine wakiwa huko vacation wakikam Kenya ni masos, lakini huku Germany wanaokota machupa, wanalala. Ni wale watu wafanyangi kazi. Unajua huku chupa plastic, chupa zinakuanga na pesa, as in zinakuanga na 25 cent. So ukipatana na mzungu mzuri anakuja huku, unafika huku unapata anaokotanga machupa. Hiyo maisha alikuwa anakuonyesha huko, labda hata alikuwa amechizi akalipiwa na gava ka vacation, mkapatana wapi? Kenya. Hey, wase, ukitafuta wazungu especially kama uko mtaani, be careful, chunga, chunga sana, kwa sababu not all that glitters is gold. But tafuta kama umejipanga, kisha jua what's your plan. What's your plan? Now always have a plan B, yeah? Kuwa na exit plan, kwa sababu kunaweza kuwa kubaya. Anyways, nawapenda sana. Subscribeini guys, subscribeini bana, subscribe, acheni tupushi account, tupushi channel ama aji. Na kama uko na maoni yoyote tofauti na hii yangu, feel free kuiweka hapo kwa comment section. Ala, kare gani?